Kweli surely.
Nyamaza, nimekuongelesha. Nimekuongelesha. Bro,
Yeah.
njoo.
Sema aje?
Babangu mzazi ananyemelea mke wangu, naye mke wangu ananyemelea babangu. Sasa
So huo ni babako wa kukuzaa.
kunizaa tutaitana vipi? Baba ataniita baba, dadi ama mimi nitamwita dadi?
Yeah.
Kwa vile tu alinipromise kununulia
Tutaitanaje hapo?
We.
nyumba na alikuwa ananipatia pesa. Sasa ile kitu yenye alikuwa ana insist ndio pia mimi nikajipata kwa hiyo mambo.
Right. What's up? What's up? What's up, everybody? This is Mr. Director Pascal 254. I do just urge you each and every time, for those who have not subscribed, make sure you run to the channel, you subscribe, you like, and you share the video so that it may reach to many people as possible. Along me here, I have Miss Naomi, the wife to Mr. Otis. Nimekuwa nao kwa street some few hours back there. So nimepatana nao pale kwa street, nikawafanyia interview sanitization, whereby we found some hidden messages kwa simu ya Naomi, ikakasirisha Mr. Otis. Otis akakasirika, akaenda na simu yake. So wakati alikuwa anajaribu kung'ang'ana na sisi, nikatuma kijana wangu akajaribu kumkimbiza, akachukua namba yake na tuliongea naye kwa simu ili tupatane hapa tujue maybe kama hizi mambo zenye tumepata kwa simu they are true or they are false, maybe tungependa kujua. So Madam Naomi,
Yes.
let me thank you for your time, and on the other side let me also apologize for what has just happened.
Okay.
Maybe mimi ningependa nijue 1 2 3 kuhusiana na hii mambo yenye imefanya mtu wako akakasirika akaenda. So maybe let me hear from you if it is true ama it is just a false story. Maybe wewe ndo unaweza niambia, na wewe ndo unaweza tu, ukisema ukweli mimi nitajua venye nitakusaidia. So the floor is yours.
So you mean nikiongea ukweli atarudi,
Si ndio? Sasa najua ukiongea ukweli ndo nitajua venye mimi nakusaidia.
na ukikosa kumrudisha
Sasa najua
it's like sasa mimi nasema mimi na push na baba daddy, it's always tuko tu open, tunapiganga tu story na dad, hakuna any other thing.
nikuulize aje hizo messages zenye tumeona kwa simu yako. To make the matter worse, mnaitana hadi babe with father in law.
Yes, it's kwa vile tu alinipromise kununulia nyumba na alikuwa ananipatia pesa. Sasa ile kitu yenye alikuwa ana insist ndio pia mimi nikajipata kwa hiyo mambo.
Aje alikuwa na insist aje? Cause ili ifike to the extent whereby you call your father in law babe na nakuita babe. Cause ukiangalia zile message it was just so, for some also pia ilikuwa tu like mlikuwa mnachat hapo back hata mkiwa kwa njia mkikuja juu zile messages wakati nimeziretrieve zikiziangalia si vitu za kitambo, whereby penye mlikuwa mnaenda ulikuwa unataka mdelay ndio uende.
It's because it's no, sina kwambia ni pesa ndio alikuwa ananipatia. It's only money. Na alafu akanipromise ananiambia nyumba. Already alishalipa nyumba. So nothing else yenye mimi naweza fanya.
Nyumba alikuwa anakubuyia kama nani?
Si kama mtoto wake.
Mtoto wake, na anakuita babe.
Ehe.
And in fact even niliona you are talking about sex, about fucking. Si imekuwa kwa hiyo message?
But hatujai. It's tu ananipanga pesa, akikuja pale home ananipea pesa, anatuboost hivyo.
Na mlianza kuitana babe lini?
It's jina babe is a common.
Not really.
You can call anybody babe. Yeah.
So wewe unaitana na kila mtu babe.
Babe unaweza ita anybody babe.
It's a common word. Babe, babe.
Do you think, or wewe hata ukikaa chini ukijiangalia ukijaribu kujireason, how do you think father-in-law wako akikuita babe in front of your husband, how can you feel? Tuseme for example umeenda kwa kina mzee, eh? Then unasikia kwenyu basi unasikia mamaka anaita bwanako babe. How do you take that?
It's not realized, but it's a common word.
So it is common to you.
Yeah. It's a common. Babe, it's a common.
Nyumba ulibaiwa ya nini?
Nyumba sasa alibuyia mimi na kijana yake kama watoto wake.
Madam, are you understanding to yourself?
I'm understand. Nimekwambia dada ananipanga pesa, dada alininunulia nyumba.
So anakupea pesa mkifanya hizo mambo zenyu,
No.
na mlikuwa mnaenda kumeet kufanya nini?
Si ilikuwa anaenda kunipatia do na documents za nyumba. Hakuna kitu ingine, ni pesa na documents za hiyo nyumba yenye amenunua.
Do you love your husband?
Yeah.
Na mbona hukuwahi mwambianga hizi mambo ati babaka anakuita babe?
It's mimi nilijua ni common. Mtu yote anaweza muita babe.
Na mbona alikuwa anakuomba sex?
It's hiyo message haukuelewa. It's not sex.
Okay, nieleweshe basi.
It's not sex, it's snack.
Unajua mimi, unajua it's snack.
It's not sex, it's snack. Ukuja na snack. Ni hivyo.
Unajua mimi nataka nione venye naweza kusaidia. That is what I'm trying to aim at. I want to see the way I can help you. But hatujakuja hapa maybe uniweke blame ama mimi nikuweke blame. Here I just want you to speak the fact, uniambie ukweli, then niangalie the way kusaidia. But still if you insist you don't want to speak the truth, how will I help you? Mi niambie hii kitu imeanza lini and why are you doing this? Ndio mimi hata nikiita bwanako venye the way you are saying tukusaidie. We find a way how to resolve this issue.
So, is the truth. Everything. Vile mna insist, it's okay.
Not insisting, just speak, just be honest.
I'm trying.
Juu I'm very sure, you are very sure, even me I'm a man. I can't just give you my money ka hivyo tu na iende bure. You know? So there must be something behind of this thing that is bringing this impact for you ili ubaiwe hii nyumba. You see? So tell me.
Okay. Daddy tulianza na yeye, it was now it's like 3 months now. Not ijakuwa long, ni 3 months. Na vile ananipea pesa, nyumba ndio ameshanunua, ne hadi ende ako na ID yangu. Asha make everything to my name. Kuna hiyo nyumba iko kwa jina yangu. So mimi nilikuwa niende nichukue hizo documents na ID yangu nirudi nazo kwa nyumba.
Are you dating with father-in-law?
Sasa mbona una insist tu father in law, father in law, father in law, father.
Yeah, I want to know. I want to know how I can help you, Naomi.
Why?
So just open up. Are you dating with your father-in-law?
Why are you insisting that word father in law, father in law?
But that's the fact.
For which purpose? You're just insisting it.
Are you dating with father-in-law?
You can't use any other word.
Okay, are you dating with Otis' father?
Just say daddy, not father.
Okay, are you dating with daddy?
Yes.
How long have you dated with him?
3 months.
Is it a relationship for benefit or just for fucking?
It's for benefit. Wewe mtu hadi amekununulia nyumba, the thing yenye hata mtu hajai kufanyia. Si ameshanunulia nyumba?
Kama basi kama ulikuwa unajua babake anakupenda, mbona ungemwambia wachana naye ukae na babake, ukuwe bibi wa babake wa pili?
It's like sasa tumekaa kwa boma moja.
Ah, so what do you think Mama Otis akisikia you are dating Otis' father?
Hakuna kenye atafanya because everything is public. Mimi sitakanga pale kwa nyumba. Mama ananiserve food. Tunakulanga ndani kwa table moja, kwa sahani moja. What next?
Eh, and you are just comfortable, serious?
I'm not comfortable. I need my husband.
But how do you need your husband yet on the other side you're saying that you love his dad? How can that one work?
It's because of money. Money, only money.
So Otis doesn't give you money. So you are the one mwenye umeniambia pale kwa simu that Otis ana.
Otis ananipa pesa, but it's not enough for me. It's not enough.
So how much do you need? How much do you need?
I need around 10K per week.
Hey, 10K per week.
10K per week. And that's it. It can be enough for me.
So let me just ask you a simple question. So mbona ungemwambia badala unamwestia time yako, unawestia kijana wa mwenyewe time yako?
Sija waste time. It's just things vile ziko ni hivyo.
Sure.
Because pale kwa nyumba nahitaji freeze, nahitaji freezer, nahitaji nini pale kwa nyumba. I need many things zenye nafaa zikuwe pale. Everything ikuwe pale. Mimi sitaki mambo niende nipande juu nianike nguo, nishuke chini nini na nini, nianike nguo ndani, nifue na ikauke, niweke hapo. Mimi sitaki life eti na struggle na kila kitu everything. Nikae.
Naomi, sure.
Nataka hivyo. Just say mimi nilikuwa nafuata pesa ni make hizi vitu kwa nyumba.
Sasa by the time Otis anapatanga maybe akikuja apate something new kwa nyumba, akulizangi?
Si ananiacha pesa? Si amejua pesa yake ndio imenunua?
But sasa tuseme venye unasema freezer maybe is something around 10K, yeah?
Yes.
And maybe anakuachanga hiyo 3K, maybe umesema, sijui ulisema
3K na siwezi nunua at the same day ataniacha pesa, nitachukua around 2 days ndo ninunue ama 3. Nimwambie baby, nimekuwa nikisave. So ndio hiyo nimenunua hii
Do you think you're doing good thing?
because I need a good life.
Do you think you are doing a good thing? According to you, wewe unaona unafanya kitu poa?
It's a common.
What?
It's a common.
Cheating? Cheating?
Sisi sijaruka juu ama sijafanya nini, niko ndani hapo. Sijaruka, niko ndani.
Wapi?
Si niko ndani kwa boma. Sijaruka juu.
But
Sijaruka juu ya fence nikatoka nje, niko ndani.
Naomi, are you understanding to yourself really?
I'm still inside.
Despite of jumping or not jumping or doing what, that is cheating. It's just the same as cheating.
Yeah,
Umemcheat na babake.
let's agree it. It's just cheating. Okay, but just talk to my man arudi.
So arudi na bado wewe unataka maisha ya juu.
Anaweza make.
Na mbona ungeona hapo nyuma ati anaweza make? Ukakimbia kwa dadi yake and bado unapata the same same hizo ni nini unaweza pata bado ako na share na mzae wa kwake. So wewe unataka nini? Okay, niambie, juu tuliongea kwa simu, ukaniambia tutaongea ukifika hapa. So tell me, wewe unataka nifanye nini?
Mi nataka uongee naye arudi, manake full of this ni wewe. Mimi nataka arudi hivyo tu.
Don't give me a play game. Don't give me a play game. Don't put any blame on me. Me, I was on my work.
Mimi nataka sisi tulikuwanga tunapita.
Nilikuwa nafanya kazi yangu mimi. Yeah, but hata mimi nilikuwa kwa kazi yangu. I was doing my job.
Kama angekuwa wewe angeenda saizi, hata sijui ako wapi, sijui.
So mimi nimeharibu aje?
Wewe ndio umeharibu, sisi tulikuwa tunaenda zetu, saizi hata tulikuwa tumeshafika.
So mimi ndio nimeharibu ndoa yako.
Wewe ndio umevunja. Mwongeleshe, sijui utampata wapi, arudi,
Ambapo ungeendelea tu kumcheat bado.
arudi.
Sasa arudi aje and you are not ready to change.
Hizi vitu tunaweza ongea mimi na yeye personally.
Sasa personally sasa mimi nayo ulikuwa nataka, si uliniambia tutaongea. Sasa hapa naye bado hutaki.
Nimekwambia mwongeleshe arudi. These things dachana nazo.
We Naomi,
And you must remember I'm pregnant.
I don't deny. I don't deny. Maybe hata hatuwezi jua, siwezi jua kama mimba ni yake because already hata nimesikia your father in law ameongea mambo na sex. Whereby maybe huenda mnakuanga mnafanya hivyo, siwezi jua.
Pregnant is for my husband.
Hata how will he be sure that that pregnancy belongs to him?
Apeleke DNA.
You have that money.
Yeah. Why? And sijui nitakwambia aje.
And? And
Yes, mimi nimekwambia nataka arudi hivyo tu.
Atarudiaje na hizi tabia zako?
Mimi sina tabia.
Najua sasa yako na mauchungu.
To call, to call.
You are real dad, biological father. And you're just here comfortable serious saying that you are dating with father-in-law.
Umeniambiaje nikwambie ukweli unisaidie? So nisaidie, nimeshakwambia.
Mi nimeuliza tu wewe. Okay, swali lingine nikauliza, unafikiria mamake, okay, your mother-in-law, let me use the term mother-in-law, how will she take that thing? I accept like msichana wa kijana I for real, Naomi.
Sasa hiyo si hata experience nyingine kubwa ama tuanze kuchora dunia ama nini na nini. Hizi kitu ni it's a common. Ni common.
So you just take it as normal, a common thing.
It's a common. What next? But mimi nataka muongeleshe. Mimi sijui hata saizi ako wapi. Mtafute muongeleshe.
Hujampigia simu?
Sijui ako wapi, manake amechukua simu, amechukua everything zake. Na sijui nikienda pale kwa nyumba tutaelewana ama nini.
Nani alizinunua? Alizinunua.
Alinunua.
Na sasa kama amekununulia, mbona ufanye hivyo? Amewahi kuchapa? Amewahi kuchapa?
He's a good man.
Is a good man. And you still
In fact tumetoka naye mbali sana. Mbali. Ile nikianza kukumbuka it's like navurugika. Tumetoka naye mbali. Maisha ya chuo ni yeye. Alikuwa anajinyima kwa sababu yangu mimi na familia yetu nyumbani. So unazidi kunichanganya, muongeleshe arudi hivyo tu.
Sasa nakuchanganyaje mimi? Unajua wewe ndio unajichanganya. Juu after all you can have that flashback. Everything that huu kijana amekufanyia. Haungefanya vitu kama hii.
Amenifanyia many things yenye hadi sizianza kuexplain. Nikianza kusema yani itakuwa ni kama sijui. Muongeleshe arudi.
Okay, as you wish. I'll try my best. Nitaambia kijana wangu ampigie simu then tujue, cause mi najua, I really know that man is heartbroken, really, totally heartbroken. So I have to do my best. I should run up and down to see if he can listen to me. Then akuje chini tusikilizane, nimwite hapa niongee na yeye. Akiagree muongee ukiwa, all shall be fine. Akikataa pia I'll see what to do. Cause hey, hata mimi nimeogopa. I can't imagine you can do something like that.
This thing is a common.
Wacha kusema is common.
Nimekwambia na nimekwambia, nimekwambia. Mimi nimesema just muongeleshe arudi. Mimi sitaki story mingi.
Unajua wewe unaichukulia as normal, but ule kijana roho yake sahii iko na uzito. Your biological father. Try kujiingiza kwa hiyo kiatu. Your mom sahii upate your mom ana date na your man, your husband. How can you feel?
It's guilty but some
We mwenyewe you're not feeling guilty or even ai Naomi,
just nimekwambia just try to talk to him arudi. Manake mimi sijui ako wapi na ameenda na simu.
si ungeomba simu ingine umpigie nayo? Si umeshika namba yake?
Kila kitu yake iko kwa kichwa. So mimi nimevurugika. Nataka tu umtafute arudi.
That's all you want.